بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجره. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina amanu wa 'amilus salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina amanu wa 'amilus salihati, hakika wale ambao wameamini na kuyafanya matendo mema, sayaj'aluhumur rahmanu wudda, atajalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao mapenzi. Yufassiru al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anafasiri aya hii Allah subhanahu wa ta'ala al-Imam Ibn Kathir rahmatullah ta'ala alayhi, yukhbiru ta'ala, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala annahu yaghrisu li'ibadihi almu'minin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapandikiza kwa waja wake waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, wale ambao wenye kuyafanya matendo mema, fi qulubi ibadihi as-salihin, katika nyoyo za waja wake waliokuwa wema, mawaddatan, huwa anapandikiza mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anayapandikiza mapenzi kwa waja wake waumini wale ambao wenye kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, Anayapandikiza mapenzi hayo kwa waja wake wema ili waweze kuwapenda wale waja wake wema wenye kuyafanya matendo mema. Wa hadha amrun la budda minhu, na hili jambo hapana budi kwake Allah kulifanya. Wala mahida anhu, wala hakuna namna nyingine isipokuwa hivyo. Kwa yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mema, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala atayapandikiza mapenzi ndani ya vifua vya waumini. Rawa al-Imam Ahmad rahimahullah, amesimulia al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, يقول النبي صلى الله عليه وسلم, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah idha ahabba 'abdan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake subhanahu wa ta'ala, daa Jibrila, huwa anamuita Jibril, anamnadia Jibril, faqala lah, kisha anamwambia Jibril, ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, mimi ninampenda fulani na wewe Jibrili mpende. Fayuhibbuhu Jibril, basi Jibril anampenda mja huyo wa Allah aliyependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunadi fi ahli as-samaa, kisha anawanadia wale waliokuwepo mbinguni, inna Allah yuhibbu 'abdan fulanan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja fulani. Fayuhibbuhu ahlu as-samaa, basi wale waliokuwa mbinguni wanampenda mja huyu wa Allah kwa sababu ameshapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yudha'u lahu alqabul fil ardh, kisha anawekewa kabul, anawekewa kukubalika katika viumbe vilivyokuwa ardhini. Kama rawa al-Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi rahimahullah, kama vile ambavyo amelisimulia hilo al-Imam Abu Hatim ar-Razi rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu aidan, katika hadithi pia vile vile Abu Hurairah Allah amridhie, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu 'abdan, pale ambapo Allah anapompenda mja wake, nada Jibril, anamuita Jibril, anamwambia Jibril, inni ahbabtu fulanan, mimi nimempenda fulani, mimi ewe Jibril nimempenda fulani. Basi akimnadia jambo hilo Jibril, basi Jibril na yeye humpenda mja huyu. Fayuhibbuhu Jibril, na Jibril anampenda mja huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunadi ahla as-samaa, kisha anawatangazia watu waliokuwa mbinguni, anawatangazia viumbe vilivyokuwa mbinguni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja fulani, na nyinyi mpendani mja huyo wa Allah. Basi viumbe vya mbinguni vinampenda mja huyo wa Allah, viumbe vyote. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayanzilu lahu almahabbata fil ardi, kisha anayateremsha mapenzi ardhini, ya kwamba viumbe vilivyokuwa ardhini navyo vinampenda mja huyu wa Allah kwa sababu ameshapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema al-Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi rahimahullah, fadhalika qawlu Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ndio maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ile aya ambayo tumeisoma, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahman wudda, hakika wale ambao wamemwamini Allah na wakafanya matendo mema, basi hao atawajalia Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi. Faya ibadallah, yaqul al-imam Tabi'i al-jalil Qatada ibn Di'ama radiyallahu ta'ala anhu anasema, ma aqbala 'abdun biqalbihi ila Allah, hajawahipo mja kuelekeza moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa aqbala Allahu biqulubil mu'minina ilayhi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazielekeza nyoyo za waumini kwake yeye mja huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yarzuqahum mahabbatahum wa rahmatahum, mpaka anawaruzuku, anawapatia mapenzi ya kumpenda mja huyu wa Allah na kumhurumia mja huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja atakapouelekeza moyo wake kwa Allah, atakapokuwa ni mwingi wa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, akauelekeza moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anazielekeza zile nyoyo za waumini zimpende mja huyo wa Allah na ziweze kumhurumia mja huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaruzuku mapenzi kwa mja huyu wa Allah kwa sababu moyo wake ameuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo ambavyo amesema al-Imam At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema al-Imam rahimahullah, idha kana mahbuban fi dunya wa huwa kadhalika fi al-akhirah, kwa kuwa yeye mja huyu ni mwenye kupendwa na Allah fi dunya, anapendwa na Allah duniani, anapendwa na viumbe vyote duniani, basi pia vile vile akhira atakuwa ni mwenye kupendwa mja huyu na Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyote vile ambavyo viliingizwa mapenzi na Allah. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbu, hampendi illa mu'minan taqiya, hampendi isipokuwa muumini mchaji mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarda illa khalisan naqiya, wala hamridhi isipokuwa yule aliyekuwa msafi aliyejitakasa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kuyatenda matendo yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapokuwa mja amemwamini Allah na kuyatenda yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja huyo atajaliwa mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yataingizwa mapenzi katika nyoyo na vifua vya waja wa Allah juu ya mtu huyu, kama ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wa amilus salihati sayaj'aluhumur rahmanu wudda, na wale ambao wameamini na wakayafanya matendo mema, basi atajalia Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi. Bidharbi almithal yattadhihu almaqal, kwa kupiga mifano ya wazi basi maneno huwa ni yenye kuwa wazi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amenadia katika maneno yake tabaraka wa ta'ala juu ya nabii wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na akamfanya Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim kuwa ndiyo kipenzi chake subhanahu wa ta'ala. Wanasema almufassirun, wama dhaka illa likathratihi lita'atihi lirabbih, na hayakuwa hayo mapenzi ya Allah mpaka kumchagua Ibrahim kuwa ndiye kipenzi chake subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni kwa sababu ya wingi wake Wa kumtii kwake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wingi wa matendo aliyofanya kwa Allah, kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumchagua Ibrahim kuwa ndiyo kipenzi chake tabaraka wa ta'ala. Na hilo akalithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, na pindi pale ambapo alipomtahini Ibrahimu Allah, alipomtahini Mola wake mlezi Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala bikalimatin, alipomtahini kwa mitihani mbalimbali, kwa maamrisho mbalimbali aliyopatiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faatammahunna, akayatimiza, akazitimiza amri za Allah. Kwa sababu ya kuzitimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, inni ja'iluka linnasi imama, mimi ninakufanya wewe kwa watu kuwa ni kiongozi. Baada ya kuwa amezitekeleza amri za Allah, ameshamuona Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahimu ni mkweli, Ibrahimu ni mchaji mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi akamchagua Allah Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake tabaraka wa ta'ala. Wama dhaka illa likathrati ta'atihi li rabbih, na hayakuwa hayo mapenzi Allah kwa Ibrahim isipokuwa ni kwa sababu ya wingi wa taa yake kwa Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alipomwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nikaweka kwako wewe Musa mapenzi yatokayo kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa alayhi salatu wassalam, mimi nimeweka mapenzi yangu mimi kwako wewe Musa. Anatuelezea Salamatu ibn Kuhail rahmatullahi ta'ala alayhi maana ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, ay habbabtuka liibadi, mimi nimekupendezesha wewe kwa waja wangu, nikawafanya waja wangu wakupende wewe Musa. Ndio maana akasema al-Imam Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi wakati akizungumzia ya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inni ja'altu man ra'aka ahabbaka, mimi nikajalia yule ambaye anayekuwa na wewe Musa akupende, hatta ahabbaka Fir'aunu, mpaka ikafikia hatua akakupenda wewe Fir'aun, fasalimta min sharrihi, na ukasalimika na shari zake. Pale alipokutupa mama yako katika mto, katika bahari, kisha akakuokota Asiya ibn Muzahim mke wake Fir'aun, akampeleka Musa kwa Fir'aun. Basi Musa akampenda huyu mtoto. Kwa nini akampenda huyu mtoto? Kwa sababu ameshawekewa mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-a'mal as-salihah, hakika ya matendo mema ni sababu ya kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo mema ni sababu ya kuyadiriki mapenzi ya Allah, bali ni sababu matendo mema ya kuruzukiwa mapenzi waja wa Allah juu yako wewe. Ukitaka mke wako akupende, kithirisha katika kumtii Allah, kithirisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Atajaza mapenzi Allah katika kifua cha mke wako juu yako wewe, kwa sababu wewe unamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amrun la budda minhu wala mahida anhu, hili ni jambo ambalo hapana budi Allah lazima akutekelezee, kwa sababu wayatende yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyataka mapenzi ya marafiki zako, mapenzi ya wazazi wako, mapenzi katika jamii yako, if'ali alkhairat, fanya matendo mema.
If'ali alkhairat, fanya matendo mema. Hii ni sababu ya kuruzukiwa mapenzi na Allah. Hii ni sababu ya kupenda na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina rabbana innaka ra'ufur rahim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين.